I am the Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Or Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Say amen. Point number one, mimi kama umejua sasa tunaongelea Ruto, lakini sasa wacha niongelee mimi. Kama ningekuwa naweza pewa upresident siku 3 hii Kenya, my friend, mimi ningerudisha corona Kenya na Wakikuyu wote ningeweka kwa nini? Kwa quarantine, kwa sababu hakuna venye hii kabila inaitwa Kikuyu wanaweza kuwa wanasumbua Kenya wote saa yote, hati wasipopiga kura huko ati president hawezi toka huko. My friend, nataka kuambia Wakikuyu, hata sisi Wajaluo tulikataa Ruto na tulimkataa na kura na tukamkataa na mawe kwa barabara, na Ruto alipenya akaingia president. 2027 Ruto ako na Wajaluo na ako na nyuma yake, ako na Wajaluo na mawe nyuma yake. Mimi sioni kama Wakikuyu wataresist. Kwa hivyo sisi hiyo siku, unajua Raila anatuambia pigeni kura mrudi home. Ruto ametuambia mpige kura na muende nini? Muende tao. Sisi kama business community round hatutaki maandamano town. Na mimi namaliza nikisema hivi, nasema hivi. Round hii William Samoei Ruto tukishapiga kura, mapolisi wenye utaweka town wa kudili na watu wa maandamano, weka Wabukusu, Waluhya na Wajaluo peke yake. Tunataka mtu mwenye anakupiga rungu yenye inatusana kichwa yako. Hatutaki kucheza na hii kabila raundi hii. Raundi hii mimi kitu yoyote yenye mtu William Samoei Ruto anaweza fanya ili Kikuyu tajiri akuja auze dawa ya mende, sumu ya panya, jacaranda, fanya. Mimi hakuna kabila yenye nachukia kama hiyo kabila kisiasa, kwa sababu sasa hii Uhuru Kenyatta anawaambia ati Gen Z mwende mtafute haki yenu kwa barabara. Haki yenu kwa barabara, na yeye ashachukua wazee watatu akaingiza kwa serikali last week. Ameingiza Kabogo, akaingiza Mutahi Kagwe, akaingiza huyu mwingine anaitwa nani? Nani ule Lee Kinyanjui. Alafu anakuja kwa kamera anaambia Wakikuyu Gen Z ati mwende maandamano. Mimi nataka kujibu William Samoei nani Uhuru Kenyatta. Kama unataka Gen Z waende maandamano, si ulete kijana yako kuwe mbele yetu hapo na vieti yako. Ndio uone nini bunduki risasi 14 yenye ilipiga Raila. Venye sisi pia tunasikiaga. Si ati Raila akipigwa risasi, Raila kwani Raila robot. Kikuyu akipigwa risasi ni mbaya. Mmoja akiabductiwa akichora, amechora president kama dudu ya president kwa nje. Nyinyi hamuoni hiyo. Kikuyu wako na tabia mbaya hii Kenya. Na ndio kwa maana hata mimi na support William Samoei Ruto. Simamisha hizi vitu zinaitwa TikTok. Hakuna venye unaweza chora president yetu ya Kenya. Hakuna venye unaweza chora president yetu ya Kenya kama dudu yake iko nje. Amechora Raila. Amechora Raila kama amekufa. Ruto naye amechora kama kifua iko na manyoya na dudu iko nje. Alafu tena Ruto anaona hizo vitu. Alafu mna support. William Samoei Ruto, nipe tu siku 4 nichange pesa ya kununua Biblia ya kufanya swearing in ya Raila Amolo Odinga AU. Alafu fungue TikTok. Sisi hatuna benefit ya TikTok. Namaliza nikisema hivi. Hapa kwa bunge la mwananchi Jacaranda, hii ndio namalizia nayo. Hapa kwa bunge la mwananchi Jacaranda, kila kabila wako na position kwa serikali. Na hao wetu watatu wenye tulipewa, Opiyo Wandayi na huyu wa nini Minister of Finance Mbadi, wamepewa kazi kidogo kwa serikali. Alafu unapata mjinga mwingine anakuja hapa kwa bunge, anachukua wanaume wachache, anaweka kwa kona fulani, alafu anasema ati wanabunge wa Jacaranda, ati wanatusi au wakina Mbadi. My friend, nataka kuwasifu hiyo maneno. Sisi hapa Jacaranda hakuna venye mtu anaweza toka from nowhere anakuja kulecture Mjaluo, anakuja kusummon Mjaluo. Sisi tunataka kusema hivi hapa Jacaranda, Junet Mohamed, Opiyo Wandayi na huyu minister wa pesa Mbadi, tuko nyuma yenu fully. Hakuna venye kabila ingine inaweza tumiwa ikuje sanya watu wachache kwa kona ati wanasema Jacaranda wana watusi. Tunatusi nani? Wewe kama wewe ni Mluhya, tusi Oparanya wenu. Wachana na Wajaluo wenye matako yako imewachana. Hiyo mambo ya kuja hapa kusanya wanaume wachache unapeleka kwa kona ati wanabunge oi. Mtu mwenye ako na jaba mdomo wake inakaa hivi. Hiyo maneno nimeona kwa TikTok nimekasirika sana. Sisi kama wana Jacaranda tuna support Opiyo Wandayi. Tuna support wenye Ruto amepea kazi. Sisi kama Wajaluo tunawasupport wote. Kwa hivyo ule mtu mwenye ako na uchungu ati anachanga vijana anaenda kutusi kina Mbadi. Endo tusi Oparanya, Oparanya ni Mluhya. Ule mwenye mdomo yake kwa kombo, endo tusi huyo. Endo tusi PK Salasya. Umejua Waluhya nyinyi tumewasoma sana.
Nyinyi ndio mnaongozwa mpaka na kiongozi mwenye hajaoa, mwenye anaogopa kulala uchi, PK Salasya. Alafu mnasimama kona moja mnatusi kama Wajaluo. Mimi nimekasirika na hiyo maneno na nataka hiyo maneno ifikie PK Salasya na Raila Amolo Odinga. PK Salasya ametuma wagoons zake hapa Jacaranda. Wanatusumbua sana. Na mimi nakuambia raundi niko kwa serikali. Sasa hii umejua mimi nikishikwa William Samoei Ruto anakuja kunitoa. Mtajua kwa umbwa ni nje.
Sawa Mose. Sawa.
Pia nimeingia kwa flow direct. Asanteni sana kwa kunipea hii nafasi. Kwa majina ni Luka Olomelo Wale Nangina Minyawe aka Wale Magarian. Mimi naingia kwa mada direct. Nilikuwa pale nimechomeka sana na nikasema nitapata saa ngapi hii nafasi niongee. William Ruto ni president wa Kenya. Kuna mtu alisema kwamba William Ruto adivorce na watu wa mlima wa maji pale, na hawa ndio tunategemea, wako na mawe, hawa ndio wako na mawe. Ruto atakuwa na serikali na watu wa mawe. Alafu wale watu walikuwa kule mlima 2018 wakati 2017 walisema mzee aende wapi? Pondo. Mzee akaenda Pondo. Mungu naye ni nani? Akampea fea sahi kwa EU. Yeah? Watu wenye anatembea na hao, hebu angalia watu wenye anatembea na hao, akina former president Nigeria Obasanjo, si ni former gani? Dr. William Ruto ndio watu wanakaa na hao kwa meza. Mama Samia Suluhu Hassan hata wanalalanga Ikulu huko na mama. Sasa 2027 hadi 2022 mtatoa William Ruto kwa serikali. Hakuna, hiyo ni ndoto ya mchana, ndoto ya mchana. Tumejipanga na Ruto alisema yeye ni fundi wa siasa, na mimi nimeamini kweli huyo ni fundi wa siasa. Watu wa Mount Kenya wanafanya nyenyenye saa hii, lakini waje 2022 2027 ifike waanze wimbo Ruto Ruto kama hapo kitambo. Sasa hii wanasema ati kuna wengine wanasema si Ruto, ni nani mwingine? Kama ni Kalonzo, Kalonzo nikisema ma hapa Jacaranda natoka mbio. Ngoja mtaona 2027 ikifika, tuko na Maina Njenga. Maina Njenga mwenyewe anaogopewa pale pale huko mlima. Akiingia tu kwa serikali hivi pap, hiyo siku yenye tutapiga kura 2027, wewe utajua mahali utakuwa unasimamia.
They are also Kamba in the room.